Tatizo hili lipo, takwimu zinatuonyesha ni wastani wa wagonjwa 4,800 nchini kila mwaka. Watoto wanazaliwa wakiwa na tatizo hili kila mwaka. Na kwa hapa Moi kila mwaka tunapokea na kutibu watoto 800 kila mwaka. Kwa hiyo lengo lingine la mbio hizi ni kuelimisha umma juu ya dalili za mapema ambazo mtaalamu atazielezea kwa undani, jinsi gani ya kuzitambua dalili za mapema na umuhimu wa kuwaleta watoto hospitali ili wapate tiba mapema. Na hiyo ataelezea mtaalamu Dr. Shabani zaidi. Kwa sababu mtoto akiletwa mapema, matokeo ya matibabu yanakuwa kwanza yanakuwa ni rahisi na matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi. Vile vile lengo lingine ni jinsi gani ya kuzuia, kwa sababu inaweza ikazuilika, ambavyo vile vile mtaalamu Dr. Shabani ataelezea kwa undani zaidi.
Tukizungumzia kichwa kikubwa na mgongo wazi, hawa watoto kama mlivyosikia idadi yao ni watoto wengi sana wanaozaliwa na ambao tunawatibu hapa ni wachache sana. Utakuta karibia robo tatu ya watoto hawapati hizi tiba na hatujui wanatibiwa wapi. Dalili za mwanzo kabisa za hawa watoto ni utosi, kuto kucheza, mtoto kulia sana, anashindwa kunyonya, anatapika, na kichwa kinaanza kuwa kikubwa na baadaye macho yanaanza kupofuka na kuharibika, na vile vile miguu kukakamaa na miguu kukakamaa. Na mwisho wa siku mtoto anapata degedege, kifafa, na anakuwa ni mtoto mwenye ulemavu. Mgongo wazi, watoto wanazaliwa wakiwa na mgongo wazi ambao unaonekana kabisa aidha kwenye kiuno au mgongoni, na hii inaambatana na miguu kuishiwa uwezo wa kucheza cheza.
Kama daktari alivyosema, huyu mtoto anapofanyiwa upasuaji anawekewa mpira maalum. Kwa hiyo ule mpira unaweza ukashindwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo wakati wote kurudi hospitali wewe kwako ni dharura. Kwa hiyo kila wakati unatakiwa uwe na fedha kwa ajili ya kurudi hospitalini. Lakini pia kama unavyojua, mtu yoyote anapopata hitilafu hasa katika eneo la kichwa anakuwa na udhaifu. Kwa hiyo mtoto anaweza kaugua, anahitaji pia lishe, na kutokana na ile hali ya ulemavu hata ulaji wake unakuwa ni taratibu. Kwa hiyo wakati mwingine unakumbana na hawa watoto wanapata utapiamlo. Lakini changamoto kubwa ni ile ya kwamba mama kuachwa peke yake bila msaada na hivyo kuelemewa na mzigo mkubwa wa malezi.